That wherever we confiscate this harmful substance from the community, it ends to court, and the court authorizes its destructions, bringing it to an end.
Muhasibu nchini pamoja na wataalamu wengine hivi karibuni watafanya mitihani yao kwa njia ya mtandao kulingana na Bodi ya Kitaifa ya Mitihani ya Wahasibu na Makatibu nchini. Hatua hiyo ni sehemu ya mapitio yanayoendelea na ya mtaala utakaotumika ili kuwafanyia mitihani wataalamu hawa wanaotaka kuthibitishwa na bodi hiyo katika mazingira ya kidijitali. Chini ya mpango huo wa kuhamia mfumo mpya wa mtihani unaotumia kompyuta, watahiniwa watatafuta vyeti vya uhasibu, huenda wasilazimike pia kukutana ana kwa ana na watahiniwa. Afisa mkuu mtendaji wa KASNEB Nicholas Leting anasema bodi hiyo imeidhinisha matumizi ya teknolojia katika kuwafanyia tathmini watahiniwa wa kozi mbalimbali za uhasibu na katibu.
Launching our Centers of Excellence basically, but also available in the rest of Kenya. We are also launching our revision guides for our, which are also like study packs for our students who are pursuing various programs, qualifications. And also we are also giving an update to all our stakeholders regarding the syllabuses review, major syllabuses review.
As KASNEB revises the syllabus and the guides, what we are hoping for is that the technical training and the professional training which they are doing will be able to be integrated, and will be able to get also training in micro credentials within that professional space.
This is a testament of confidence and trust that the KASNEB have on the institution, and we really appreciate that. And during this function, the Eldoret National Polytechnic will also be branded as a center of excellence by KASNEB.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Millicent Randa. Jioni njema.